Naam, bila shaka.
Huo ni uongozi mbaya. Pia utawala unafurusha wafadhili wa makundi ya kutetea haki, kwa kwamba yote ile ambayo anaibuka kwa ajili ya uongozi wa Majoka kupata kama ni mfadhili ya kutetea haki za wale wanyonge.
Naam, bila shaka.
Utawala unawaua watu wake na upinzani wa kisiasa.
Naam,
Kuna vijana wanaouliwa na hata wachuuzi kuumizwa, na Majoka ndiye aliyepanga mauaji hata ya Jabali.
naam, naam,
Kaka, ningependa kusisitiza mahali hapa kwa sababu tumeona Majoka anawamaliza, Majoka anawamaliza wale wapinzani wao ambao wanaibua kwa ajili ya kumpinga yeye.
naam. Aha,
Katika maisha yote tujua kwamba mtu yeyote ambaye anataka kwenda mbele, ambaye anataka kuendelea, lazima uwe na changamoto ndipo ukapate kufika pale, ukapate kufikia kule unakotaka kuelekea.
bila shaka.
So, hata tunaporejelea hivi majuzi huyu shujaa Eliud Kipchoge, tunaona kwamba pia katika changamoto, lakini kama ametoroka kama
Naam, naam,
ile hali ya kuwaua.
naam.
Huo ni uongozi mbaya. Pia katika tamthilia hii ya Kigogo tunaona kwamba utawala unatumia vyombo vya habari visivyo.
Visivyo.
Tunaona kama redio inatumika kulazimisha uzalendo
Naam,
kwa kauli kama vile kujivunia ufanisi, kituo cha runinga cha Sauti ya Mashujaa kinatumia kutoa sifa za uongo kwa Majoka.
naam, ni kweli.
Sasa kwamba najua kwamba wewe nyanja hizi za fasihi utaona kwamba yule mwanafunzi ama yule mpenzi wa Kiswahili aliyeshughulikia kazi ya Kifo Kisimani, akina Bokono alitaka wale wafuasi wake wakapate kumdanganya tu, wakamwambia kwamba watu wako nyuma yako, watu wanakupenda, ili hadi utapata kwamba theluthi tatu ama takriban 99% watu wanapenda uongozi wake.
Naam, ni kweli. Wale hasa ambao wanaitwa vibarakala wale.
Basi aha, wale vibaraka wake. Basi hapo unapata kwa hii runinga imetumika kueneza sifa ambazo hazitoki kwa raia wa Bagamoyo.
Naam, naam,
Ukweli kwamba huo uongozi uongozi mbaya.
naam,
Ya mwisho, kwa maana hoja zipo nyingi tu, mwanafunzi anapopata kitu chake atapata pia, atakuwa na uwezo wa kuangalia zingine. Tunaona kwamba uongozi unatumia unasaba katika ajira, katika ajira unapata kwamba Kenga ni mshauri mkuu wa Majoka, na ujua kwamba pia huyu Kenga huyu ni binamu ya Majoka.
ni kweli. Naam, ehe, naam,
Kisha unapata kwamba huu ni ufisadi, kwamba wale wakuu ama viongozi wataajiri wale wanaotoa kwenye familia zao, basi wale ambao hawako karibu na hawa viongozi watakosa ajira, licha ya kwamba labda wamefuzu, wana vyeti vizuri, wana tajriba, wataendelea kukosa kazi.
ni kweli,
Na haya mambo yote, huu uchafu wote unaletwa na mtu aliye mchafu, mtu ambaye ni mbaya, ambaye ameleta utawala mbaya, ambaye ni Majoka.
ni kweli.
Kaka, natumai kwamba labda ingekuwa kwamba ni muda tu ama tumekaa kama siku moja ama tuna saa kama 5 hivi inaelezea utawala mbaya, lakini najua kwamba mwanafunzi yule mpenzi wa fasihi unapomdokezea tu hayo mengine yote atajijazia.
Naam, ni kweli.
Kaka, naomba nikapate kuangazia
Naam,
mbaya. Na ukweli kwamba uongozi mbaya unazaa mtoto ambaye ni ukatili ama udhalimu.
ni kweli kabisa.
Na ukatili ni tunasema kwamba ni uovu unaweza kusababisha kuteseka kwa mtu au kundi la watu.
Naam,
Kwa maana kwamba kumtendea mtu udhalimu kuonyesha ukatili, yaani ukosefu wa utu.
ni kweli.
Unaposema kwamba kuna ukatili ama kuna udhalimu fulani, unapata kwamba hakuna utu katika jamii hii katika uongozi wa Bagamoyo.
Naam.
Unapata kwamba utawala pale anzia ndipo anzia pahali pale kwamba utawala ambapo unakuja kuligeuza soko kuwa mahali pa kumwaga kemikali.
Naam.
Ukweli kwamba unaweza kufanyia biashara zao katika soko hili, na hizi kwamba ni hatari sana kwa maisha ya binadamu.
Ni kweli.
Wapata Majoka hataki kuwaua wengine kwa haraka, lakini anawaua polepole.
Ehe.
Hizi kemikali zinawaathiri, zinawamaliza polepole bila wao kujua.
Ule ukandamizaji sasa.
Kwamba uongozi unawatumia wahuni kuwanyamazisha wapinzani wa Majoka.
Ehe.
Wapata kwamba huyu Majoka mwenyewe kumwangalia mambo yanazungumza jinsi alivyo, huwezi kumdhania kwamba anatekeleza tendo kama vile la kihuni, lakini yeye ana wahuni ambao amewapa kazi, amewalipa ili wakapate kutekeleza vile vitendo ambavyo ni viovu.
Naam. Yale maovu.
Tunaona Kenga anakutana na hata na wahuni chini ya mbuyu,
Naam.
baadaye wanamuumiza tu mguu. Ikiwa kwamba ni Majoka hiyo kwamba labda ni wahuni tu wale ambao labda hawajalinganishwa sana sana na Majoka, lakini hii kazi unapoangalia kiini chake ni Majoka.
Naam.
Kenga huyu mshauri wake anasema kuwa polisi wanafanya kazi yao vizuri, maanisha kuwa wanakabiliana na hivyo.
Naam.
Sasa labda tunaona visa vile waandamanaji wanavyoandamana katika nchi za Kiafrika, labda wengine tu hata hawana ule ubaya, si kwamba wanasema kuna maandamano ya amani, lakini mwisho wapata waandamanaji wanapigwa risasi, wengine unapata watoto mtu ambaye amekaa kule kwao ametulia ametulia nyumbani, yule mtoto na risasi anaaga dunia.
Naam. Naam.
Hayo yote ni mazao ya ukatili na udhalimu ambao unaendelezwa na huyu Majoka na Kenga.
Ni kweli.
Kenga Majoka wanapanga
Mhm.
kisa chake wanagonganisha mikono na kucheka, yaani jambo linafurahisha ambalo linawafurahisha watu wengine wanapotoka dunia.
Naam.
Hata hao viongozi
Mhm.
wakati wa kura tena watarudi kule kwao na hata kunyenyekeza huku wamejitia ama wamevalia ngozi za kondoo ili wakapate kuwaomba kura.
Mhm.
Sasa hatimaye wanapopata vile vyeo, basi unapata mbwa mwitu mwenyewe anajitokeza na kujitawaza na kujipiga vifua.
Ni kweli kabisa.
Licha ya Ngurumo kuwa mtetezi wa Majoka na utawala
Naam.
anapokufa Majoka anaamuru kuwa azikwe haraka kabla ya jua kutua.
Naam.
Kwa hataki vilivyo, kwa maana yeye anaona kwamba kesho ni siku ya kusherehekea.
Mhm.
Yeye yule aliyekufa, licha ya kwamba alikuwa shujaa, alikuwa mpenzi wa baadhi ya wananchi, yeye hataki kuyajua yale, yeye amejiangalia yeye mwenyewe.
Naam. Naam.
Basi ule ukatili wake na udhalimu wake unadhihirika mahali pale, ambao pia unatuonyesha jinsi alivyo mbinafsi.
Bila shaka.
Sasa naona kwamba muda unaendelea kuyoyoma, lakini naomba tu nikapate kudokezea tu usaliti.
Naam.
Tunaona kwamba pia utawala wa Majoka unawasaliti Wanabagamoyo.
Aha.
Licha ya kukusanya kodi ya juu zaidi, unakataa kushughulikia masuala muhimu kama vile uchafuzi wa mazingira. Utaona kwamba katika sehemu hii ya Bagamoyo kuna mrundiko wa taka na ambao unaathiri maisha ama utendakazi wa Wanabagamoyo. Ni kwamba sasa wapata kwamba hata hii tabia hii tabia na hili jambo la taka uchafu, pia kwamba kwenye tamthilia hii tu ya Kigogo, lakini huyu mwandishi Ameangazia maudhui haya akiangalia akirejelea baadhi ya miji katika mataifa ya Kiafrika.
Naam. Naam.
Jambo la taka limekuwa donda ndugu katika miji yetu. Wapo
Naam.
lakini wanapoingia kule unapata kwamba hata wanapopewa hatamu 15 unapata kwamba taka jambo hili, janga la taka bado linaendelea katika miji yetu mikubwa,
Naam.
licha kwamba wametoa ushuru, wametoa kodi kubwa, wametoza kodi kubwa, lakini hili jambo halionekani kabisa. Tunaona pia pesa hata
Ni kweli.
anatafuta kumsaidia anapoona kuwa mambo yamebadilika na wananchi wanamfuata chuni.
Naam.
Kaka, yupo rafiki yangu mmoja akaniambia, heri kaka uwe na rafiki aliye na hulka ya nyota, hadi usiwe na yule rafiki na ile hulka ya mwezi, kwa maana kila linapokuja linapobishia hujificha, lakini nyota zipo, kuwepo na jua, kuwepo na jua, nyota zipo, zipo, zipo na tena zipo.
Naam. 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 Ni kweli kabisa.
Tumeona hapa Kenya baada ya kunufaika na hata kupata mambo
Naam.
mwisho kaka, kituo cha runinga cha Sauti ya Mashujaa kina wasaliti wanasagamoyo, kwani kinaegemea upande wa utawala wa majoka tu.
Ni kweli.
Hii ndiyo sababu joka anasema kituo kimoja, naye anaongeza sauti yake.
Ehe.
Sasa usaliti, kuna vita vingi ambavyo vimedhihirisha na vimeonyesha usaliti katika tamthilia hii ya Kigogo.
Eh.
Najua kwamba labda Mungu akijalia, wakati mwingine, mwaka mwingine, kama bado tunaendelea kurudiarudia na kushughulika na masuala haya ya fasihi, ila mambo haya tutaendelea kuyafuatilia na urefu ulio mkubwa.
Naam. Ni kweli
Kaka, kufikia pale, adui amekuwa adui wangu mkubwa, amekuwa ni muda, amekuwa wakati, lakini najua kwamba Mungu akitujalia tutaweza tena kujuzana mengi tu ambayo yamesalia.
Usio na shaka mwalimu, hata kabla ya kipindi kijakamilika naweza rejea kwako angalau kamilishe kamilishie hapa ambapo pamekulemea na muda.
Naam kaka, nashukuru sana kaka kunipa huu muda adimu kupata si rahisi vile, lakini nakushukuru wewe ukiwa nahodha wetu katika kipindi hiki cha Umbuji wa Lugha.
Bila shaka nashukuru mwalimu, labda chukua tu dakika 2 hivi ni kuongeze angalau uweze kutakia wawili watatu kila laheri wakati huu. Labda wajua siku zote watu husema tu kwamba mashujaa mashujaa, lakini ni nani ambaye hasa wewe ungependa awe shujaa wako wakati wa matokeo ya KCPE na KCSE yatakapotangazwa baada ya kufanya mtihani huo?
Kaka, mimi nina shujaa wawili ambao ni vipenzi vyangu kabisa.
Naam.
Shujaa wangu wa kwanza ni kaka Maninga. Kaka Maninga amekuwa shujaa kupitia kwake najua kwamba wapo wanafunzi ambao wamepata uhondo wa lugha na bila shaka mitihani itakapofika hawana wasiwasi wowote.
Naam. Kwa unyenyekevu nashukuru, nashukuru sana.
Shujaa wangu wa pili ni yule mpenzi wa Kiswahili ambaye ameamua kutusikiliza, kutupa mkono na kutuunga. Kama asingekuwa yeye hatungelikuwepo kaka.
Ni kweli kabisa.
Sasa pale hapo ndio shujaa wangu ambaye naenzi mashujaa.
Naam. Simu yako naona ni kama inafyuka fyuka, simu inafyuka fyuka, sijui ina tatizo gani, lakini natumai ni kwa sababu ya miundo ama kuna tatizo la mhadihi huko mahali upo. Sijui kama unanipata.
Sasa mimi nakupata tu, nakupata vizuri zaidi. Najua kwamba labda pia najua hali ya anga imebadilika badilika.
Bila shaka ni ukweli kabisa, hata naona huku kumebadilika badilika kidogo.
Lakini hapo basi mimi nashukuru, nitakuwa narejea kwako pengine kwa katika muda mfupi ujao, angaa tena uweze kumalizia malizia au mawili matatu ambayo yamesalia. Na hata unajua wakati huu ambapo wanafunzi wanaenda kufanya mtihani wa KCSE, lazima tuwape mema ambayo wanahitaji ili wakienda wajilaumu wenyewe.
Naam, ni kweli kaka,
Naam. Bila shaka mwalimu, nashukuru. Na bila shaka mpenzi msikilizaji, ulikuwa unasikia sauti yake mwalimu Wafula Douglas akiwa maeneo ya Dagoretti hapa jijini Nairobi, maeneo ya Dagoretti Kusini, mwalimu ambaye kwa kweli huwa anatusimamia katika sehemu ya uchambuzi wa vitabu. Leo alikuwa anaangazia maudhui katika kitabu cha Kigogo na namna ambavyo alivyosikia, hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Kwa hivyo mwanafunzi, mwalimu na mkereketo yote ya lugha ya Kiswahili ambaye anafuatilia kipindi hiki.